Hivyo wewe mwanaume kazi yako huko nyumbani ni nini?
Kwani kazi yangu nini?
Ah, unajifanya uelewi kazi yako hapa nyumbani. Yaani natoka kwenye mizunguko yangu, ndani mchafu. Vyombo hujaosha, nguo hujafua. Haya wewe mwanaume nikusaidie nini labda hapa nyumbani? Eh? Maana mwanaume huna kazi, huna chochote. Mimi ndio ninayekulisha. Mimi ndio ninayefanya kila kitu humu ndani. Hata usafi unashindwa kufanya.
Tatizo lake maji hakuna.
Kwa hiyo unataka nikakuchotee.
Si kama kwa kanchoti wewe.
Ila
Maji humu ndani yamekushido. Hata vyombo hivi ningeosha, lakini tatizo wenyewe hakuni maji.
Alafu wewe mwanaume unanifurahisha sana eh? Yaani unashindwa kutoa miguu yako ndio ukatafute maji humu ndani nikute kila kitu kisafi. Yaani hilo umeshindwa. Afu eti umekaa unaniambia eti maji yamekuwa shida. Aya, unataka mimi nitoke kwenye shughuli zangu nije nikuchotee maji, uoshe vyombo, fue baba. Urelax.
Kwani mke wangu, kuna baadhi ya kazi wakati mwingine ufikirii na aibu ioni. Umeona bwana? Mimi sawa naamini hizi kazi nafanya kwa sababu sasa hivi mambo yangu si mazuri. Lakini mwenzangu wewe unavyohangaika unapata chochote, unakuwa kama unanifidia mimi.
Ndio utafute kazi. Ndio utafute kazi ili uonekane wanaume wako humu ndani. Eh?
Kuna watu majirani wote wananizungumzia majirani.
Wewe majirani sio walionioa, majirani hawatuhusu katika ndoa yetu.
Anaambia
Mimi naongea mimi na wewe.
sasa wanalalamiko.
Sawa? Au majirani unawazungumzia ili iweje?
Hamsa ni kazi wananiambia wewe unakuja bombani kufanya nini? Ipo siku tutakupachiki maziwa. Unaona?
Sasa kama unawasikiliza hao majirani zako hao, humu ndani utalala bila kula. Umenielewa? Eh? Utakapofanya kazi zote, chakula utakikuta mezani upo. Maana sasa nimechoka. Umenielewa sijui?
Odingo.
Umenielewa?
Oya. Karibu bwana my friend.
Vipi tena?
Salamu tu bwana. Vipi rafiki yangu? Karibu bwana. Jebi.
Sema, salama.
Bwana salamu tu kabisa bwana. Mambo anasemaje ndugu yangu?
Salama ndugu yangu. Ah, bwana kwema.
Niambie mhangaikaje.
Ah, bwana, sisi kiguna njia bwana.
Ndio.
Ndio.
Ndio maana unashindwa kutulia kwako. Kuta kwenye nyumba za watu. Aya, sema kilichokuleta.
Sasa mimi sio mme wako. Unanichamba hivyo. Ningekuwa mmeo.
Ndio ungejua.
Eh? Hivi wanawake wa namna hii ndio maana mnasema oh, hatuolewi, hatuolewi, sio wanaume hawapigi miruzi pie pie.
Ndio ungejua.
Kumbe ndo tabia zenu hizo.
Wewe acha kimdomo, sema kilichokuleta kwenye nyumba ya watu asubuhi asubuhi yote hii.
Kilichonileta nini wewe? Tulia hapo, wewe ni muolewaji tu. Eh, unataka tuongee mpaka vya ndani, waume zenu watupige makofi hapo.
Ah.
Ala. Wewe ni muolewaji tu. Samahani Pondingo, samahani.
Bwana kuni shidi bwana, kwanza mke wangu ananitia aibu huyu rafiki yangu.
Ni kweli.
Unaenda kumhamisha tabia zako hizi mpaka rafiki yangu nafikiri unaonyesha picha gani?
Na bado nitaonesha hadi ndugu zako.
Naona.
Nilikwambia Mnyakyusa. Mnyakyusa tena sio akera.
Wewe usiliingilie kabila.
Sasa ukabila tu usiuseme, unaonyesha vitu bana hadharani bana na wagu nakuwa. Eh. Wewe si muolewaji lakini. Hata salamu kupokea hamna. Hivi unajua mashemeji haya, mashemeji kama mashemeji tunakuja au akija baba mkwe au mama mkwe, wewe unaweza ukamnyea wewe. Unaweza ukamjambia sebleni. Ah, bwana Pondingo.
Ndio.
Bwana kilichonileta sio hizi vurugu.
Ndio bwana, samani lakini kuna tatizo.
Ah, tusameane bwana.
Ndio.
Wanakwambia kosea kujenga nyumba lakini usikosee mwanamke.
Ndio.
Au wa mitandao au Google.
Ni kweli nani mkutano sema nabadilika kila siku.
Eh. Aha. Nikajua Google, Facebook na WhatsApp.
Wakati mwingine wa live naye anakuwa shida kwa fadhali tu ku Google.
Eh. Kweli bwana. Ah, sasa bwana yule mzungu yule wa ile reli ya nani ya kati amesema tutume namba zetu za NIDA au kitambulisho kwamba chochote kitu kimetoka.
Wewe
Eh, na hisi huu mwezi huu tunaweza tukacheka.
una hakiko?
Oh, mimi nimetoka hivyo kwa mzee nani yule, kwa mzee nani yule. Huu kwa mzee nani Mwandikiru.
Alipanga.
Na nalipanga eh. Umeona? Yule ndo kanichana kila kitu, yeye mwenyewe ashaandaa document, nikasema huu mguu nisiupoze.
Wewe mzungu gani yule kipenzi?
Huyo
Wewe mgomgezi.
ah, kipenzi yule yule ndo katuma hizo, katuma document hizo kwa ndio hivyo.
Hatukanzi kazi.
Yaani nakwambia mume wangu.
Anza kazi tulipwe kwanza ndo tumalizie tena kazi iliyobaki.
Mimi naamini yule, yaani mimi naamini tu.
Yaani nakwambia mume wangu tukipata hizo hela.
Eh.
Ukipata za nani?
Tukipata hela tutanunulia mzuri.
Mbona unajishughulisha sana? Unajishughulisha kwa nini?
Basi sasa Mandingo, mimi sio mkaaji mwenyewe hapa NIDA sina. Kwa hapa tayari nikimbie mpaka NIDA pale nani pale.
Ndio.
Mimi ninayo, mimi hata akisema kesho kuchukua hela nachukua.
Wewe.
Ah, sana.
Mimi ni wahi.
Au si?
Unaweza ukaniponza nikapiga kelele sana hapo ukaniponza wewe.
Bwana Mwaisa, asante sana Bwana Mwaiso. Au sio?
Usijali ndugu yangu. Eh bwana.
Hakuna Mwaiso mshambo. Hakuna Mwaisa mshambo.
Oh, hakuna maiso mshambo.
Hakuna Mwaisa mshambo.
Oh, hakuna maiso mshambo. Oh.
Umeniletea bonge la dilo.
Umeona eh?
Huyu mama sasa takioni.
Ehe.
Nitaanza kumnyanyaso.
Ehe.
Kama vipi naenda kupanga geto.
Huyu.
Hakuna Maisa mshambo. Ah.
Sasa ni mwenda kuwa live sasa.
Ah, si Mungu.
Eh, basi poa.
Ah, asante sana Mwaisa bwana.
Shemeji karibu.
Eh, shemeji wa nyoko.
Mwaiso, Mungu akubariko.
Haina noma ndio.
Mungu akubariko.
Haya haya.
Yaani kwa hiyo mume wangu tukipata hizo hela, utaninunulia nguo.
Nani? Na mwenzio nani? Wewe nikikuona sana, mimi nilikuwa nakaa hapa mpole mpole kwa sababu nikusini jinsi na ninge mpaka majirani wenyewe walikuwa wanaona.
Hamna mume wangu, si maneno ya kawaida. Yaani nilikuwa nakupa changamoto ili upate mwamko wa kutafuta hela.
Majirani wenyewe walikuwa wanaona. Changamoto ya nini? Changamoto ya nini? Wewe kila siku kuchota maji, kila siku kuosha vyombo, mimi nikufuli nguo zako kila siku. Yaani mimi kwa sababu sina hela ndio unanigeuza mimi mtindiga.
Hamna mume wangu, hayo mambo ya kawaida, si mapenzi.
Ha. Na ndio utaoni sasa. Mimi hapa nilichokwambia kwanza wewe kaa knockout. Hela zako ndogo ndogo hizo unanifanya mimi kama mtolonjeva yani.
Yamekuwa hayo sasa mume wangu.
Yamekuwa hayo, yamekuwa bila kumwagiliwa. Mimi sina mpango tena. Wewe niache kwanza sasa hivi. Nimekoma tena kurudi kwako. Hii hela naenda kupanga chumvi na kaa natafuta laptop.
Mume wangu nikwambie sirudi tena basi. Haki ya Mungu.
Urudi nani?
Sikupokei tena, yani vyombo nitaosha, nguo nitafua, kila kitu nitafanya.
Unanisema hadi wakati wa kula?
Amina.
Unashukuru umenikalia mimi kifuani nisitoke siende kuhangaika. Umenikalia kifuani, unajivunia uzito wako. Ulijua mimi siwezi kuchomoka.
Eti mume wangu, leo nikupikie ubwabwa la kuku au biriani au pilau?
Unamjuaga kuku wewe?
Sio kuku.
Wewe kuku unamjua? Wewe ushakunipikia mbwa na mlenda. Toka lini mtu akala kubwa na mlenda? Si umenitengenezea lami hiyo?
Hapana, sina kupikia leo mume wangu kwa mapenzi ya dhati.
Ah, kuni lolote wewe unajibaraguzo tu. Wewe ulivyokuwa unaniona mimi hapa nimekwama hapo, ukaniona mimi bwege sana. Ukaniona mimi mtindigo yani. Hata unyumba wenyewe kila siku naambia mzungu wa nne.
Basi usiongee majirani wakasikia.
Na sema majirani wakasikio. Wewe unaniweka mimi mzungu wa nne. Nishakufogeti sasa hivi. Kwanza hata hivi nishajifunza kukusahau. Kwa hiyo nikaanza shughuli zangu kama hivyo kama kawaida. Unajifanya umeroa kabisa kwa sababu mimi sina kitu. Sasa hivi naenda kuchukua na hela yako naenda kuchukua kuli sio chini ya milioni 50. Nanunua nyumba kabisa kupanga.
Kwa hiyo tutakuwa na hela.
Nani? Wewe na nani? Usijibamanishe na wewe. Wewe umo. Kaa peke yako nikutoa. Mimi sitaki.
God have mercy upon us.